Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana. Mungu anatupenda, anatujali na anatupigania. Niloko mbele yenu si mwingine ni Magdalena Evans Mwamkwe ambaye ni mhudumu katika huduma ya maombi na maombezi Mlima Moria Ministry iliyopo mkoa wa Kilimanjaro, maili 6 Msasani. Nipende kuwakumbusha tena wale ambao tunatokea barabara ya Arusha, barabara ya Moshi mjini, tutashuka kituo cha mashine upande wa kushoto, tutavuka barabara kidogo. Kwa nyuma kidogo utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma. Moja kwa moja litatuelekeza mahali huduma ilipo, sio mbali sana na barabarani. Vile vile huduma ya Mlima Moria Ministry inapenda sana kuwashukuru wale wote ambao mnatoa muda wenu, gharama zenu na sadaka zenu katika kuifanikisha kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu. Pia nipende kuwashukuru kwa niaba ya Mlima Moria Ministry wale wote ambao pia tuna share, like na kucomment. Pia nikukumbusha usisahau kumkumbusha rafiki yako, jirani yako, unapomaliza kutazama usisahau kubonyeza kengele, kulike, kushare. Kwa pamoja tuwe familia moja ya Gidion Online TV. Na pia huduma ya Mlima Moria Ministry inapenda sana kuwakaribisha kwenye siku za huduma katikati ya wiki, Jumatano na Ijumaa, ambazo zinaanza kuanzia saa 8 kamili mpaka saa 11:30, na vile vile Jumapili kuanzia saa 6 kamili hadi saa 10:30. Inawakaribisha nyote mje muone Mungu anavyotenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria, wenye magonjwa mbalimbali, waliokata tamaa, ambao wana shida mbalimbali, wakifika mahali hapa watamuona Mungu isivyo kawaida. Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2025, mpako mafuta wa Mungu Mtumishi Gideon anawakaribisha sana kwenye mafunuo ya neno la Mungu yanayoambatana na maombezi ambayo yanahusu kutakasa kinywa. Mafunuo hayo yatasimamiwa na andiko linalotoka katika kile kitabu cha Nabii Isaya ule mlango wa 6 mstari wa 7. Nitasoma. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili nimeligusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Pia tasoma katika kile kitabu cha Nabii Yeremia ule mlango wa 1 mstari ule wa 9 hadi ule wa 10 ambao unasema, ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kupitia neno hili tunajifunza kinywa. Kinywa kinaweza kung'oa na kubomoa, kinaweza kuharibu na kuangamiza, kinaweza kujenga na kupanda. Vile vile kinywa kinaweza kukupelekea ukatenda dhambi na ukafanya maovu. Hivyo basi, kupitia maombi yatakayoongozwa na mpako mafuta wa Mungu siku hiyo ya Jumapili, kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, vinywa vyetu vitaenda kutakaswa, ili pale unapojikuta kinywa chako kinataka kutamka maneno ambayo hayana utukufu mbele za Mungu, hayana baraka, ni ya laana, ukikumbuka tu kinywa kilishatakaswa, utaacha, maana utaikumbuka damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani iliyokutakasa kinywa chako. Hivyo basi, Mlima Moria Ministry inawapenda sana na inawakaribisha nyote mje muone Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo anavyotenda kupitia madhabahu hii. Maana tunaona tukirejea katika shuhuda zetu za Jumapili, tunaona jinsi gani watu wanafunguliwa, watu wanapona, watu ambao walikuwa waliokata tamaa, Mungu anawatetea, wanapata tena matumaini na wanarudi tena upya. Nikukaribishe wewe mtu wa Mungu, mkaribishe na jirani yako, Tuje tumuone Mungu isivyo kawaida. Tunawapenda nyote, asanteni sana.